Wa West TV.
Tumekuwa na shida hiyo kwamba tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote inaweza kusemwa na lolote inaweza kutokea. Lakini sisi kama bodi tumekaa kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira. Kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote washafika Brazil.
Basi ila mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014 kabla nilikwenda na watoto wa mtaani, tulikwenda kucheza World Cup before World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka 3 4, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Mengine tutayaona. Mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake. Tumejiridhisha kwamba sasa mengine yatatokea, basi hatuwezi kujua kila jambo lina wakati na ni jinsi gani. Lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana. Tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kuanza saa 10, saa 11. Lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku. Lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunavyozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakavyoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kuwajulisha hili, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja na kwa kutuitikia kila mara. Kama kutakuwa na maswali, afisa habari ataongoza jukumu hili ili kuona kama kuna maswali mnaweza kuendelea.